EMANUEL ambaye sijawahi kufeli hata siku moja. Leo nimekuleta shambani kukuonesha mmea ambao kikwetu Waha tunauita umuhongoro. Huu hapa, uangalie vizuri jamani. Dokta ni mmoja ambaye sijawahi kufeli hata siku moja. Nifuatilie, hakikisha una follow account hii, hakikisha una share video hii ili wajitibie watu wengi sana. Najua kwa wale Waha mnaelewa kikwetu huu mmea unatusaidiaga sana, kwa haswa wale wanaosumbuliwa na ngiri ya aina yoyote, eh? Unasumbuliwa na busha, eh? Unasumbuliwa na yale maungurumo yale yanayounguruma, unakuta una mchango ule unaounguruma tumbo ni guu guu uu, yani tumbo lako halitulii tu. Hakikisha unatumia huu hapa. Mzizi wake unatumiaje? Kuna matumizi tofauti tofauti kuhusiana na mzizi huu hapa. Mimi sijawahi kufeli hata siku moja, na sina roho mbaya ya kukuonesha wewe namna ya kuweza kutumia ili uepukane na changamoto hiyo. Sasa twende kazi. Utakachokifanya wewe, chukua mzizi wa huu mmea, mzizi wake na majani yake haya hapa, haya hapa, yachanganye vyote kwa pamoja. Tumia kunywa, eh? Tumia kunywa, tumia kunywa. Kutwa ni mara mbili, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Changamoto ya ngiri, hata kama misuli ile ambayo imelegea legea, wale mnaosumbuliwa na mfumo wote wa kukojoa, wale mnaosumbuliwa na nguvu ya kiume, lakini wewe ni mwanamke unasumbuliwa na PID, hakikisha unatumia mmea huu. Ni mmea mzuri sana, ni mmea mmoja lakini una magonjwa mengi sana sana sana. Kwa hiyo sasa kazi kwako jamani, dokta ni mmoja na sijawahi kufera hata siku moja kama unavyouona. Kazi ni moja tu, wewe hakikisha una follow page hii, wewe hakikisha una support kuifollow, lakini pia share video hii. Ni uhakika wa 100%. Nachohitaji ni mrejesho. Wewe utakapotumia njoo na mrejesho, hamna kingine jamani, ni hivyo tu.